Naam, leo tupo katika uendelezaji wa kuku wa kienyeji, ufugaji wa kuku wa kienyeji. Hii ni sehemu ya tatu ya mwendelezo wa ufugaji wa kuku wa kienyeji na kuku wa kisasa. Leo tunaenda kuangalia namna ya kujenga banda la kuku wa kienyeji. Kabla ya kujenga banda lolote la kuku wa aina yoyote ile, lazima uangalie mahali upepo unapotokea na uzibe ukuta kuanzia juu mpaka chini na kuhakikisha hakuna upepo unaoingia ndani ya banda lako. Na ili kujua upepo unapotokea, tumia njia ifuatayo. Chukua vumbi, mwaga chini kidogo kidogo, unaonyesha mahali upepo unapotokea na unakoelekea. Jenga kwa ukuta kuanzia juu mpaka chini, sehemu upepo unapotokea bila kuacha tundu la aina yoyote. Kwa upande wa mbele, jenga kuta usiozidi mita 2 kutoka chini na sehemu ya juu iliyobaki weka wazi na wavu kuziba sehemu iliyobaki. Tafuta kitu mfano wa turubai au gunia zito, funga kama pazia sehemu ile yenye wavu, lakini hakikisha pia umebakiza sehemu ya kupitishia hewa kwa juu ambayo sio kubwa sana. Kama una umeme itapendeza zaidi kuweka kuku wako zile barubu, unawekea zile barubu, maana kwa ajili ya joto hasa nyakati za baridi kwenye maeneo ya baridi. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, kwa kufanya hivyo utakuwa umeweza kukamilisha kujenga banda lako vizuri zaidi. Na pia kuna mambo ya kuzingatia katika banda la kuku. Weka balbu za joto kama una uwezo, hasa kwa vifaranga. Weka fito maalum za kuku kupumzikia, maana ndege wengi hupenda kupumzika kwenye fito. Weka vibanda maalum vya kutagia kwa ndani ya banda. Hakikisha ndani ya banda hakuna unyevunyevu. Pia weka maranda makavu ndani ya banda na siyo matambara au sodasti, maana husababisha utitiri. Hakikisha banda lako ni safi muda wote ili kuzuia magonjwa. Ni lazima banda la kuku lifungwe vizuri nyakati za usiku ili kuzuia wanyama wanaoweza kuwadhuru kuku. Kila mara unapopata nafasi, hakikisha chukua moto kienge na uzungushe kwa tahadhari pembeni yani umo pembezoni mwa banda lako kwa ajili ya kuua vijidudu ambao ni nyemelezi kwa magonjwa ya kuku kama vile utitiri. Yani kwa kufanya hivyo utakuwa umekamilisha jinsi ya kujenga banda la kuku wa kienyeji. Kwa leo tutaishia hapo. Kipindi kijacho tutaenda kuangalia namna ya kuweka vichanja vya kupumzikia na vya kulalia, mambo muhimu ya kuzingatia ndani ya nyumba ya banda, uwekaji wa matandiko na ulishaji wa kuku kwa ajili ya kupata faida kusudiwa. Vyote hivi utavipata hapa hapa Ngosha TV. Jaribu kuwa unafuatilia ili uweze kuwa wa kwanza na kujua jinsi gani ya kufuga kuku wa kienyeji na kuku wa kisasa. Tutaenda kujifunza mambo mengi sana hapa Ngosha TV, ikiwemo aina ya maradhi, aina ya magonjwa na dawa zake. Hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Jaribu kubonyeza hapo ili uweze kupiga subscribe ili uwe wa kwanza na kujifunza mambo yote ya kichumi na ya kisiasa na ya maendeleo katika jamii, ikiwemo tiba, ufugaji, taarifa za michezo na burudani.